Uchaguzi, shughuli za uchaguzi Kenya zinaongozwa na katiba, Article 88 ambayo inatupa hiyo mandate, na kuna sheria ambazo kuambatana na katiba, sheria ambazo zimetungwa ili kurahisisha hii shughuli ya uchaguzi. Na kuna sheria ambazo zimewekwa. Election yetu tunaweza kusema na confidence, highly, very highly regulated. Tuko na sheria za kila kitu, kila shughuli, kila procedure, kila process. Kwa hivyo mimi mwenyewe sina wasiwasi kuhusu sheria ambazo tuko nazo tayari. Lakini hata hivyo sisi Wakenya tunapenda, always we want to improve things. Lazima tunataka tuwe the best, na kwa hivyo katika hiyo kuna sheria ambazo tumepropose for amendments and ili to just make things better, to improve our electoral processes. Sheria ambazo kwa mfano sasa sheria za election offenses tunataka to tighten, tuone kama mimi mwenyewe wakati nilikuwa nafanya interview nilisema tunahitaji to enhance the penalties, the punishment around those people who are messing up with our electoral processes. Number two, kuna pia concern kuhusu mambo ya campaign financing. Hii ni changamoto ambayo Wakenya wamezungumzia na tunataka kuona kwamba sheria ipitishwe, hizo regulations ya campaign financing, ndio sisi kama tume tuanze kufanya kazi ya kuregulate campaign financing ili to create a level playing field for everybody. Kuna sheria pia za teknolojia. Kama vile unavyojua, Wakenya wanataka presidential results almost instantly, kama instant coffee. Na for us to do that tunahitaji pia sheria ambazo itatusaidia ambazo zita govern technology so that then we can also improve on issues such as result transmission. Na kuna zingine zaidi ya 10. So kenye tunafanya kama tume ni kuzicompile na pia kujadiliana na washikadau wengine, wale stakeholders wote. Tukishakubaliana pia tufanye kusubmit kwenye bunge ndio wapitishe.
Naam.